Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumsalia na kumsalli Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuendelea na Zadul Mustaqni ya Al-Hajjawi, kuna tanbihi fupi, alafu baadaye tutaendelea na kitabu hichi cha fiqh ya Kihambali. Kuna baadhi ya mambo yameenea huko katika wasaili tawasul alijtimai, katika WhatsApp, katika YouTube na sehemu nyingine, inawezekana Telegram na sehemu nyingine. Kuna sasa hivi kuna fitna hii ya kuhusiana na nafikiri mtakuwa mnafahamu inayoendelea katika saha kuhusiana na picha hizi ambazo zimeonekana za zinazonasibishwa na Sheikh Abdul Fadhl, ambaye anaonekana ni shekhe ndani ya picha ile, hizi picha maana yake. Sasa kadhia ya picha kama picha, yani mimi nashangaa maana yake imekuwaje, yani picha ikawa kadhia kubwa kama hivyo, yani mpaka tena picha tena mtu masaa matatu, masaa manne, masaa moja au nusu saa anajikakamua kwa sababu ya picha. Yani masala kama ni masala ya ilmia, nafikiria dakika 5 dakika 10 umemaliza kukariri masala ya kielimu. Lakini hili jambo limekuzishwa sana, wengine wakamnafikisha mnafiki, wengine wakamtia katika ufasiki. Kadhia watu wamenyamazia kimya. Sasa ikaonekana kama kwamba haijatosha, yani lisishe mapema. Unajua watu wa bid'a na mahizbi wana kitu ile nafkhul qadhiya, yani kuipuliza ile kadhia izidi kuwa kubwa. Sasa ikiwa kama itasemwa na yeye kama yeye, maana yake siku moja siku mbili itaisha. Sasa tunataka hii kadhia iendelee, na kuna baadhi ya watu wana mitandao ya YouTube wanapata pesa kwa kutumia mambo kama hayo ya fitna. Wakiyaeka watu wengi wanaingia na kuangalia, wanapata watizamaji na pengine wakapata pesa katika hilo. Kwa hiyo yani watu wengi wanapendelea machumo khabitha kama haya. Sasa huwa hupenda zile kadhia zishiishi. Sasa imekuwa sasa haijatoshelezeka kadhia wao kama wao kuizungumza. Sasa imekuwa sasa wanataka wanajenga picha na sura kwamba hata Zanzibar, yani Zanzibar, maduati wa Zanzibar na wao wako pamoja nao. Sio hiyo haitoshelezi kwamba wako pamoja nao, yani wako pamoja nao katika manhaji yao wanaokwenda nayo, na wako pamoja nao vile vile katika haya mambo, na wao pia wanashiriki. Yani wakaingiza mambo kama haya. Katika kuingiza kwanza wakaanza kutaja baadhi ya maduati, na nani pia na yeye pia anazungumza hivi, na nani anazungumza hivi. Na jana nafikiria jana mimi kuna makta nilizungumza, hii makta nilizungumza kabla ya tukio la picha. Yani hizi picha za Sheikh Abdul Fadhil zitaonekana na ile sauti yangu ambayo nilizungumza, yani sauti yangu ni akdam kuliko hizi picha za Sheikh Abdul Fadhil. Yani mimi nilizungumza kabla ya kutokezea hizi picha za Abdul Fadhil, lakini imeletwa wakati wa sasa hivi. Kwa nini imeletwa wakati wa sasa hivi? Ili ionyeshe kama kwamba pamezungumzwa sasa hivi, na ile kutia nguvu ile ambayo ina wanachokusudia katika mazungumzo yao, yani ionekane kwamba huku Zanzibar hawa walinganizi wa Zanzibar na wao wako pamoja na hawa katika kulielekeza hili. Kwa hiyo ile makta wakaandika bango moja kubwa hivi, ukiliona unatetemeka, kwamba ni radi kwa wafuasi wa Abul Fadhili na radi kwa watu wakubwa na radi, yani nafkhul qadhiya kama tunavyosema, ile kadhia wakaifanya iwe kubwa na kiasi ambacho ukiitupa pale kwenye YouTube upate watu wote wafanye nini, waangalie. Sasa wakatupa kwenye WhatsApp, kwenye Telegram na kwenye YouTube. Yani inaonyesha kama kwamba yani wanaradiwa wafuasi wa Sheikh Qasim Mafuta.
Lakini masala yalikuwa ni masala ya kudhihirisha masala ya kielimu katika masala ya hukumu za taswiri za watu arwah. Yani kadhia ilikuwa haipo, yani kuradi eti wafuasi wa Sheikh Qasim Mafuta kama ambavyo imeandikwa katika hiyo anwani ambayo watu wamesema, lakini kadhia ilikuwa kurekebisha baadhi ya ufahamu ambao umeenea katika mji wetu huu wa Zanzibar, hasa hasa katika vijana ambao wanachipukia katika kusoma. Wengi wao wanafahamu hivyo, wanafahamu kwamba yani katika kadhia ambazo zinamtoa na kumbainisha nani salafi na alikuwa sio salafi ni nini, ni picha. Yani ukionekana wewe katika muhadhara wako unachukua video unatolewa. Sasa ukionekana katika muhadhara wako pengine, yani kuna baadhi ya vijana fikra hizo zimejengeka hivyo. Kwa hiyo zile makta imezungumzwa ili mradi hii fikra hiyo iondoke na ionekane kwamba masala haya ya taswiri dhawati al-arwah haya ni masala ambayo yana khilafu baina ya masalafi wenyewe, na kadhia sio kadhia baina ya hizbiyin na salafiyin, la, bali kadhia masalafi wenyewe wametofautiana katika hilo kuhusiana na masala ya hizi picha ambazo hizi picha ambazo na mambo ya video hata na hizi picha za photography. Hilo ndio lilikuwa lengo. Na kuitaja Markaz Quba katika kipindi kile imetajwa kwa sababu ya mnasaba, kwa sababu alikuja rais katika ile sehemu na pakafanya nini, pakapigwa picha na baadhi ya mashekhe wakaonekana. Sasa ikawa katika jamii kikaletwa hicho ambacho tulikuwa hatukitaki sisi, kwamba kwa nini nyinyi msimamo wenu masalafi, msimamo wenu ni hii, kwa nini mkafanya hivi? Sasa kuondosha hizi fikra ndio ambapo ile sauti ndio imezungumzwa katika namna hiyo, wala haijakusudiwa maana yake kwamba sisi na watu wa Quba hatuko pamoja nao, maana yake wao wana jambo lao na sisi tuko pamoja na wale vijana. Haiko katika masala wa hivyo. Na Quba juzi daura tulishiriki daura ya Quba juzi tukasomesha, wala hayapo hayo ambayo yanadaiwa au hizo sura ambazo zinajengwa na hao watu wa namna hiyo. Sasa mambo ambayo nataka niseme katika hili, kuna nukta nyingi za kuzungumza katika hili. Nukta ya mwanzo, kabla hujaanza kutuhumu au kabla hujaanza kuzungumza, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanatuhuma mbalimbali, hususan kuhusiana na ile makta, au wanatuhuma kuhusiana na wale watu ambao anawataja yule kijana katika hayo mambo yake. Kabla hujatuhumu, kwanza unatakikana ufanye tathabut katika mambo, yani ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Huo ndio msingi. Anapokuja mtu na habari, basi utafute uthibitisho. Fasik anapokuja na habari, unatakana utafute uthibitisho. Kwa hiyo wanafunzi ambao wa dawa salafia, kabla hawaja kuwa na mawenge katika hizi kadhia, wanataka kwanza atafute nini? Atathabut. Na tathabut haichukuliwi katika ule upande ambao ni mutaham, yani mtu ambaye wewe mwenyewe kwanza unamtuhumu, halafu wewe unaenda katika chaneli yake unachukua habari kutoka kwa huyo mtu, huwezi kupata tathabut katika hilo jambo. Mashekhe wapo, nafikiria madai wa Zanzibar wapo. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo linaonekana kwamba lina shida, watu basi wawasiliane nao mashekhe wa Zanzibar na watawapa uwazi kuhusiana na hilo jambo. Ama kuja mtu tu ambao huyo mtu haonekani hata katika madarasa yetu, wala haonekani hata katika misikiti yetu, masala ya mihadhara wala masala ya nini, alafu yeye kuja kujinasibisha katika namna hiyo, yani kuchezea watu akili. Wanafunzi wa kisalafi wanatakana wawe na akili na wawe werevu katika hayo mambo, wasichezewe akili kinamna hiyo. Yani asitoke mtu akachezea akili watu kwa namna hiyo. Yani inawezekana hata leo na mtu mwingine akaja na audio nyingine na sauti nyingine akasema Sheikh Fauzani anawaradi wafuasi wa mafuta, na ikawekwa hivyo. Sasa kwa hiyo kwani wewe kile kinachoandikwa yeye kwamba na wewe tena ushakuwa unahemkwa, ushakuwa una wasiwasi tena unazungumza. Hii sio njia za sawa sawa za wanafunzi. Njia za sawa sawa za wanafunzi wanafanya tathabut katika masala. Nukta nyingine ambayo nataka kusema, inawajibika sio kwa masalafi tu, hata kwa wasiokuwa masalafi. Wanapotaka kuzungumza masala basi wajifunge katika misingi ya kielimu. Yani sawa sawa awe salafi, sawa sawa awe hizbi, sawa sawa awe mubtadi, lakini unapozungumza masala ya kielimu basi kun maudhuia, kuwa ni mtu ambaye amejikita katika maudhui fulani. Yani mfano unataka kumkosoa mtu basi liyakun naqdan ilmiya, iwe ni ile ni kosoa la kielimu. Yani tumia dalili za kisheria, tumia ahadithi.
Yani tumia aqwali za salaf katika hilo jambo, weka kadhia yako kielimu, ielezee. Sisi hatusemi yoyote katika mashekhe wa kisalafi kwamba ni maasumu, yani sawa sawa awe Abu Umeri, yani kwa Zanzibar nataja, sawa sawa awe Hasnu, sawa sawa awe shekhe wengine katika mashekhe, na wataja hao kwa sababu ndio ambao wanarembwa mishare sana katika hizo kadhia, sawa sawa awe mwingine katika mwingine. Hatuitakidi kwamba ni maasumu, kwamba hawakosei, bali tunachokiitakidi kwamba kulluna raddun wa mardud illa man nama fi hadha alqabr. Sote kila mmoja kuna baadhi ya kauli zake anarejeshewa, na kuna baadhi yani kuna yeye wakati mwingine anamradi mtu na wakati mwingine naye anafanya nini, anaradiwa. Hili wanafunzi watakao walijue, haiwezekani shekhe asiradiwe, hilo manhaji hiyo haipo. Lazima shekhe afanye nini, aradiwe. Sote ni mahrad lirad, sote ni sehemu ya rad. Lakini radi inakubalika ni ile radi ya nini, ya kielimu, na ndio ambao wanachuoni huko walienda nao, kuliandikwa vitabu vya radi kurejeshwa watu katika masai na kuandikwa masala mengi. Kwa hiyo wanapokuja watu wakazungumzia kadhia, hata awe mtu ambaye sio salafi, azungumze, ajifunge katika kadhia za kielimu, azungumze masala ya kielimu, ama kujaribu kuweka kadhia kama ni kifitna, kufitinisha kati ya Uzanzibari na Ubara, au kuzungumza kufitinisha kati ya walinganizi wa Zanzibar na walinganizi wa Tanzania. Hadhihi turuq shaytania, hizi ni njia za kishetani, sio njia ya sawa katika masala ya elimu. Zungumza kadhia ya kielimu, mimi naona hili ni kosa. Zungumza kadhia za kielimu, ni kosa kwa sababu hii na hii na hii, khalas, utakuwa ni mashkur maajur. Lakini wewe unakuja sasa kuonesha yani kama mzozo na nini, kutafuta baadhi ya aurati za watu, yani dosari za watu, huyu ana dosari gani, shekhe gani, unaileta hii dosari, yeye hivi na hivi. Yani asli ni mtu kujengeka na dhahiri yake, yani dhahiri ya mtu mawqifu yake ni ipi katika masala, dhahiri yake mawqifu yake ni ipi. Asli ni sisi kuchukua hiyo. Ama ndani sisi hatujalazimishwa tufungue vifua vya watu ndani, wala yale ya ndani, makosa ya mtu ya ndani hayatakikani mtu kuyaleta nini, kuyaleta hadharani. Hili tunalisema sawa sawa wawe ndugu zetu wa kisalafi, sawa sawa wasiwe na wa kisalafi, haikubaliki katika mizani za kielimu za kisheria, haikubaliki. Hasa usije ukaambiwa hivyo halafu wewe ukaleta kadhia nyingine, mbona nyinyi hizi hapa mmezileta ndani? Sisi hatuzungumzi nyinyi wala nini, tunazungumza elimu kama elimu. Yani msilete masala ya utoto kama wale watoto wa madrasa, akipigwa bakora kwa kosa gani na yeye na yule pale pia. Na usiseme na yule pale. Wewe unapozungumziwa jambo kwamba elimu ni hii, ni usawa, wewe nyooka katika elimu, usianze kutoa mafaili mengine kwamba na hii na hii. Hizi dosari na aurati kila mmoja anazo tayari hapo, na ulimi kila mmoja, yani kama wewe inkana indaka lisan falinnas alsun, ikiwa una ulimi na watu wana ndimi. Kwa hiyo tukiamua kufanya hivyo tutakuwa tunaingia katika masala ya mipasho sasa, huyu kaleta dosari ya huyu na huyu kaleta dosari ya huyu, na haya hayakubaliki katika mazingira ya kielimu. Sasa mkimwona mtu anaingia kadhia katika masala ya shakhsia, masala ya kibinafsi, anaingia kwamba dai huyu hakubaliani na dai huyu, dai huyu, akhi, ulimwengu wa kielimu unasubiri masala ya kielimu, haisubiri yani wewe tuambie fitna, yani huyu hakubaliani na huyu. Sisi tunafaidika na nini katika hilo jambo? Sisi tuambie masala ya kielimu. Kwa hiyo tunapozungumza kadhia za zozote zinazokuja, basi zijengee katika misingi ya kielimu, kitabu na sunna, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo ikitokezea katokea mmoja katika masala akazungumzia kadhia akaizungumzia kishakhsia, hivi hiyo ndio sababu na wewe tena utoke ukazungumzia kishakhsia? La, yani hakuna masala ya ubaya ubaya katika masala kama haya. We mwenzako ameharibu, we tengeneza, zungumza kadhia kielimu, lakini inakuwa kama ni ushabiki na kujaribu kukomoa watu na kujaribu kufanya baadhi ya sisi jambo ambalo tunalizungumza, hakuna hata mmoja ambaye anasema katika hawa mashekhe ni nani ni maasum, wanakosea. Kwa hiyo watu linapoonekana kosa, basi mtu anatakikana kosa alibainishe, kama limeenea kwa watu anatakikana afanye nini, alibainishe kwa elimu na biilmin wa basira, alibainishe na jambo linakuwa wazi. Masala ukija kizungumza kielimu, kila mmoja anakuelewa, lakini unakuja unazungumza masala ya kutia dosari watu na kudharau watu na hii njia Imejengeka baadhi ya watu na baadhi ya sehemu nyingi imejengeka, lakini sio njia ya nini, ya kielimu. Nafikiria kutubul ulama maujuda na rududuhum maujuda, vitabu vya wanachoni vipo na radi zao zinaonesha, zinapatikana. Mkisoma mtaona wanacho nini, wako katika ilmu tu, zungumza kimasala ya ilmu. Kwa hiyo tunatarajia hivyo na tunazungumza hivyo kwa wengi katika watu wafahamu hilo. Jambo jingine ambalo, nukta nyingine tunataka kuizungumza katika masala, unapomchukia mtu, yani sasa ukanichukia mie au ukamchukia mtu mwingine, basi inapokuja masala, basi wewe usizungumze katika hayo masala. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakupelekea zile chuki zako ushindwe kuwa na nini, kuwa mwadilifu katika hiyo kadhia. Kwa hiyo ikitokea mmoja kati sisi ana chuki na mtu fulani, chuki za kweli kweli zimemjaa, basi inapokuja kadhia ya masala fulani katika masala ya kielimu, masala ya kidini, basi bora ajizuie kuliko kumzungumza mwenzake dhulma wa udwana, au akachupa mipaka katika kumzungumza, kwa sababu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna tunalozungumza isipokuwa tunafanya nini, tunahesabiwa katika haya tunazungumza, kuna raqib na atid. Kwa hiyo unapokuwa una hasira na mtu au unapokuwa na gazabu na mtu fulani, yani unapokuja kadhia za kielimu, basi usizungumze, kwa sababu ukizungumza utaharibu na utachupa mipaka, kama ambavyo tunavyoona baadhi ya watu walivyochupa mipaka mpaka wakazungumza maneno ambayo ni makubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni nukta nyingine kwa wanafunzi wanatakana waifahamu. Nukta nyingine ambayo tunataka kuifahamu vile vile katika hii mambo ambayo yanaenda sasa hivi, wanafunzi tukisema kwamba wewe ni mwanafunzi wa ahlus, yani mwanafunzi ambaye upo katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, au ni wewe ni salafi, basi misingi ya kisalafi unatakiwa uifuate hata katika masala ya kusikiliza na masala ya nini, ya kupokea habari na kadhalika, na masala ya kuingia katika baadhi ya sehemu, hizo sehemu ambazo zina baadhi ya watu. Yani tukiwa tunazungumza katika misingi ya Ahlus Sunna, kusikiliza watu wa sunna na watu wa khair, na kutokusikiliza nini, watu wa bid'a, na kutokuwa baadhi yani, na kutokuangalia katika vitabu vya watu wa bid'a, na kutokukaa na watu wa bid'a. Linazungumzwa hilo katika vitabu. Nafikiria mkisoma vitabu vya itikadi hilo jambo liko maarufu. Sasa ikiwa hiyo ndio misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, inakuwaje sasa wewe salafi unaingia katika mitandao ya watu wa namna kama hii? Yani watu wengine walioeneza habari, wengine ni masufi ndio walioeneza hizo habari, wengine walioeneza habari yani ni watu ambao wanaonekana ni watu wana chuki kubwa kwa huyo mtu fulani. Yani ikiwa kuna husumu baina ya mtu alafu kukaa kuna mizozano, mara nyingi wanasema ila yani baadhi ya wanachuoni wa jarh wa ta'dil wasema kalamul aqran yutwa wala yurwa, maneno ya wanafunzi wao baina ya wao waliosoma pamoja, wale wanafunzi waliosoma yanafanya nini? Yutwa, yanafunikwa, wala yurwa, wala hayafanyi nini, hayasimuliwi. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi yanajengeka na nini, na visasi. Mara nyingi yanajengeka na hasira. Sasa mtu akiwa na visasi na hasira, jicho ambalo lina ghadhabu haliwezi likaona mazuri ya mtu mwingine. Tupo hapo eh? Na kadhalika jicho jingine kinyume chake. Sasa seuze wewe unakwenda katika mitandao ya watu ambao wewe mwenyewe unaitakidi kwamba watu si wasawa. Sasa unaenda kufanya nini? Yani kuja yani wingi watu, vipi akhi, kuna nini? Wapi umepata? Kapata katika mtandao wa watu ambao ghairu mawthuqin. Sasa kama watu wewe mwenyewe huamini katika manhaji yako unayokwenda nao, inakuwaje unaingia katika mitandao yao na inakuwaje unapata wasiwasi? Sasa ndio kwa sababu gani? Kwa sababu umeacha ile manhaji ya Ahlus Sunna jamaa. Kwa hiyo wanafunzi wanatakiwa wawe na ile manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Muda wa kuwa mwanafunzi hafahamu, hawezi kutofautisha kati ya haki na batil, basi ajifunge na wale Ahlus Sunna tu katika kusoma na katika kusikiliza na katika kupokea. Watu wa batil, watu wa bid'a, watu ambao shubuhat, hawa watu hawawasikilizi wala hawana habari nao wala hawaenezi kile ambacho wanakizungumza. Kwa sababu gani? Kwa sababu watakutia maradhi na kutia shaka ambayo hakuna wa kukutoa baadaye. Au inawezekana ukawa ni sababu ya kumchukia shekhe wako, ukawa usisome dini ukapotea, au ikawa ni sababu ya wewe pia vile vile na wewe ukaingia katika hiyo fitna. Kwa hiyo ni nukta nyingine ambayo nataka kuizungumza katika haya masala. Nukta nyingine ambayo nataka kuisema, masala kadhia za kielimu ambazo zikiwa zimetokea kadhia za kielimu, Kukawa kuna khilafu katika kadhia za kielimu, yani khilafu ni katika kadhia za kielimu. Shekhe huyu kachukua msimamo huyu na huyu kachukua msimamo huyu, na ni jambo la ijtihad. Basi katika hali kama hii hakuna haja ya nini ya watu kufanya vurugu, na katika hali kama hii hakuna vile vile haja ya watu kuchukiana na kukatana katika yani umur ijtihadia saigha lilijtihad, mambo ya kijitihada haya ya kujitahidi, wanachuoni wamejitahidi katika masala na yanafaa kujitahidi. Haya watu wakichukua, hakuna kulumbana wala mtu hapingwi katika mambo kama hayo, hakuna masala kama hayo. Kwa hiyo wanafunzi vile vile watakao wajenge katika misingi hiyo, wasiwe ni watu ambao wanapelekwa sana na nini na utashi na wanapelekwa na mambo mengine. Jambo nukta nyingine, sijui nukta ngapi, lakini nukta nyingine ambayo vile vile nataka kuizungumza katika haya masala, inapokuja kadhia, yani katika wakati wa mwanzo inavuma, yani watu kuinyamazia kimya ni aula, hususan tulikuwa hatuna uhakika wa hayo mambo. Yani imekuja kadhia fulani, sisi hatuna uhakika na mambo, mimi nikinyamaza kimya nasalimika kuliko kuingia kuzungumza jambo ambalo huna yakini nalo wala huna nini, huna uhakika nalo. Tunafahamiana? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatakikana lifahamike katika masala. Kadhia yoyote ile ikija, umezungumza, katuhumiwa mtu fulani au mtu mwingine, wewe huna uhakika kuhusiana na hilo jambo, basi wewe usizungumze, unyamaze kimya. Nakusudia nini nikisema hivyo? Yaani nakusudia usiwe wewe ni mwenye kutetea kuchupa mipaka katika kutetea, na usiwe wewe vile vile ni mwenye kupinga kuchupa mipaka katika kufanya nini? Kupinga. Wewe nyamaza kimya, utasalimika. Yaani man samata naja, mwenye kunyamaza kimya amefanya nini? Amefaulu. Lakini usiingie katika kadhia ambazo huzijui ukazungumza rajman bil ghaib, ukazungumza mambo ambayo huyajui, kwa sababu mwisho wa siku tutaulizwa. Na usije ukajiingiza katika jambo ambalo hulijui, kwa sababu ukiingiza katika jambo ambalo hulijui inawezekana ukakosea. Na mara nyingi man takallama bijahl fama yukhtiuhu akthar mimma yusib, yani fa khata'uhu akthar min sawabihi. Yani mtu yoyote ambaye atakayejiingiza katika kadhia zilizotokea akazungumza bila ya elimu katika hizo kadhia, basi fa khata'uhu akthar min sawabihi, hata kwa makosa yake ni mengi. Kwa wewe talibul ilmi kuwa na maukifu hiyo, inapotokea kadhia, katuhumiwa mtu fulani, katuhumiwa huyu, wewe nyamaza kimya, muda wa kuwa jambo hufanye nini, hulijui. Muda wa kuwa jambo hulijui, wewe nyamaza kimya, wacha ambao wanazungumza wazungumze, kwa sababu kuzungumza kujiingia, wewe ukianza kuzungumza maana yake ni mawili, ima unapatia, ima unafanya nini, unakosea. Sasa hiyo ni hatari kuliko kufanya nini. Yani mambo yako wazi. Alimamu Nawawi alipokuja katika mlango wa ghiba akaweka asli muhimu sana, akasema maneno ima yatakuwa ni ya haram au maneno yatakuwa ni nini, ni mtu anapata thawabu ndani yake, na kuna maneno ya kati, yako maneno ya kati na kati, yani hajui mtu kama atapata thawabu au ni maneno ya nini, yani wujuduhu kaadami. Basi maneno haya Alimamu Nawawi anasema ni afdhali mtu afanye nini, anyamaze kimya, asizungumze. Uzungumze neno ima lina faida, yani zungumza faida tufidu nnas, au uskut bihulm, yani nyamaza kimya kwa ustaarabu. Lakini sio kila kadhia unaleta mhemko na kuzungumza na wewe kubeba bango. Hii sio asalib za tulabul ilm. Tulabul ilm hawatakiwi wawe hivyo. Nukta nyingine ambayo nataka kuizungumza, ambayo tunaona wengi katika watu wanakuwa wanaharibu katika hilo, katika masala ya makosa ambayo watu wanayafanya, yani sawa sawa shekhe, sawa sawa mtu wa kawaida, katika kufanya kosa, kosa lile ambalo la kisheria watu wote wanalijua ni kosa, basi makosa yote hayako daraja moja. Kuna makosa mengine makubwa na kuna makosa mengine madogo. Kadhalika makosa yamegawanyika vile vile, kuna makosa mengine yanatakikana yafanye nini, yabainishwe waziwazi watu wayajue, na kuna makosa mengine kuyabainisha waziwazi watu kuyajua ni makosa. Hizo nukta utakao uzijue. Yaani mathalan ikiwa mtu amefanya kosa siri, yani bainahu wa baina Allah, yeye na hakuna anayemjua isipokuwa Allah, amefanya siri au amefanya sehemu ya kujificha, amefanya makosa, Hivi wewe unatakikana hayo makosa uje msikitini umtangazie huyu mtu fulani anafanya makosa haya na haya na haya. Hizi ni njia za kielimu? La, si njia za kielimu, wala haikubaliki katika masala ya kielimu, kwa sababu hii sasa inakuwa ni nini? Inakuwa ni kumfedhehesha, sio katika njia za kufanya nini. Hii inaitwa ta'yir, ni kumfedhehesha mtu, sio nini, sio nasiha, sio mlango wa nasaha. Ikiwa mtu kafanya siri, yani mathalan tujalie kuna kosa limepatikana siri ambalo limefanywa siri, basi wewe unatakikana ukae na huyu mtu siri, ufanye nini? Umnasihi. Kosa gani mimi natakikana nitoke nije dhahiri kwenye memba na nilizungumze? Lile kosa ambalo mtu kafanya wazi wazi na watu wameathirika na lile kosa, na huyu ni kigezo, watu wanafanya nini? Wanamfuata. Kwa hiyo mimi nalizungumza kubainisha kwamba hili kosa, ili kuiweka wazi dini na si shakhsia yake kama shakhsia yake. Na nikiwa nazungumza hivyo, maana simzungumzi mtu binafsi yeye kama yeye, nazungumza dini na nini kidini. Kwa hiyo ikitokea dai amefanya kosa alanan na kosa limeenea, huyo la shaka yuraddu alanan, yani anaradiwa wazi wazi mbele za watu. Ikitokea shekhe katika shekhe amefanya kosa, ameteleza wazi wazi na kosa limeenea mashariki al-ardh na magharib, hii la shaka nalo linafanya nini? Linabainishwa wazi wazi. Lakini ulikuwa uko na wewe nyumbani kwake kafanya kosa fulani shekhe, yani wachilia mbali masala ya kidini, hata kiakili inakubalika na kiustaarabu. Wewe ukaja kwenye member ukasema shekhe fulani nilikaa naye mimi katika siku moja sehemu fulani nyumbani kwake alifanya hili, lakini yeye anafanya hili, lakini ukayatoa hivi, inakubalika? Haikubaliki. Yani ikiwa mtu yeye mwenyewe binafsi katika dini hii mujahir, watu wote wanasamehewa isipokuwa nini? Illa almujahirun. Nani mujahirun? Mtume anasema wale ambao wanafanya makosa siri huko, usiku wamejificha huko, halafu baadaye mchana ikifika au asubuhi anakuja kulivunja lile pazia la Allah kwa watu, anahadisia yale nini, yale makosa yake. Yani mtu alofanya kosa ni yeye mwenyewe, na anayekuja kuhadithia ni nani? Ni yeye mwenyewe. Huyu adhabu yake ni kubwa siku ya Kiyama kwa kulieneza lile kosa mbele ya nini? Mbele ya watu. Sijui tunafahamiana. Lakini sasa seuze sasa kafanya kosa mtu mwingine siri huko, halafu wewe unakuja unaliweka kwenye mitandao kidhahiri kabisa mbele za watu katika namna kama hii. Hii haikubaliki kielimu, yani haikubaliki, yani kwa insafu kabisa, moja kwa moja tunasema hili jambo halikubaliki. Kama inaamua kunasihiwa, basi kunasihiwa katika njia zilizokuwa nzuri. Wanaweza watu wakaja na mifano, mbona baadhi ya masalafi wanafanya hivi? Nazungumza kama ninavyosema, mimi sizungumzi kwamba lazima yani hili jambo kwamba ni watu kwa ajili ya hizbi, yani sasa awe salafi sawa sawa nani awe hizbi, lakini misingi ya elimu ni hiyo. Akiwa mwingine salafi kafanya hilo, maana yake kafanya nini? Kafanya kosa. Yani ukiambiwa mtu salafi maana yake ni maasum? La, yani salafi yukhti wa yusib, salafi anapatia na anakosea. Kwa hiyo ukimuona kafanya hilo, hilo ni kosa. Sasa akifanya kosa lisikupande jazba na wewe ukafanya nini? Ukafanya kosa. Unamuona mwenzako ana udhu hasali, wewe ukapanda jazba ukaswali bila udhu. Sio hataki, haikubaliki katika misingi ya kielimu. Kwa hiyo hebu tuondosheni utashi katika masala ya elimu na tunyookeni katika ile misingi ya kielimu, na tukusudie katika umma kheri, tusikusudie masala haya ya fitna, kufitinisha baina ya huyu na huyu. Yani sio mina dharura, sio katika ulazima mimi kuitakidi kile ambacho unaitakidi wewe, si lazima. Yani laisa mina dharura wewe kumuona shehe fulani hafai na mimi nifanye nini? Nimuone hafai, si dharura, si lazima hilo jambo, usanifahamu. Lakini ni dharura kwako wewe ukiona hili ni kosa kufanya nini? Kubainisha. Mimi kufuata na kutokufuata hili ni jambo langu mimi, wama alaika illa albalagh, wewe ni kunifikishia tu. Kufuata na kutokufuata hili langu mimi, japokuwa kwangu mimi ni wajibu, haki inapokuja nifanye nini? Nifuate. Sawa sawa itoke kwa Yahudi, sawa sawa itoke kwa nani? Kwa Mnasara, sawa sawa itoke kwa Hizbi, sawa sawa itoke kwa nani? Kwa Mubtadi. Haki kwangu mimi ni wajibu kufanya nini? Kuifuata. Lakini kwangu mimi ni kutumia nguvu na kumlazimisha mtu fulani lazima ifuate, sio lazima. Kwa hiyo tunyookeni hivyo katika misingi ya kielimu, na usijaribu mtu kuonesha kwamba mimi mazali ni adui wa mtu fulani, kwa hiyo watu wote dunia nzima na wao lazima wawe nani? Wawe adui wa huyo mtu.
Ukatumia uslubu za namna zote, lazima iwe hivyo. Hizi njia sio njia za sawa, wala talibul ilmi hajijengi katika namna hiyo, wala talibul ilmi njia hii haimfikishi mbali. Kuwa ni mtu ambaye unataka kheri na watu na unataka nasaha nzuri kwa watu, na siku zote kuwa ni mtu ambaye unakusudia dini katika mambo yako. Acha utashi katika mambo, wacha mambo mengine yaliyokuwa hayafai. Kusudia dini katika mambo. Pakiwa pana kosa, hatuja kukataza yani kosa wewe kufanya nini, kulidhihirisha. Kosa lidhihirishe, lakini dhihirisha katika ule utaratibu uliokuwa mzuri. Na nafikiria hizo ni nukta ambazo ni muhimu katika huu wakati tunaokwenda nao. Umeona si masala ya kuwazungumza, ilikuwa aslan mimi nilikuwa sitaki kuzungumza katika masala haya, lakini kuna baadhi ya watu naona wametikisika sana katika hizo kadhia. Kuna baadhi ya watu wanakaribia kulia tena, kuna baadhi ya watu wanakaribia usingizi hawaupati tena, kadhia imechafuka na nini. Kwa hiyo wakati kama huo inawajibika sasa kubainisha ile mawqif, na hususan watu ambao hawapo Zanzibar. Yani Zanzibar imechafuliwa sasa hivi sana. Watu ambao hawapo Zanzibar wanaona kama Zanzibar watu ndio wale mambo wanayatengeneza, yani wale madai wa kisalafi ndio wanawatengeneza hawa vijana wavae nini, wayazungumze haya mambo. Yani wao wanaona kama wanajificha katika mwamvuli wa hawa vijana, na wao ndio wanazitengeneza kadhia kinamna hiyo. Al-Akh Abul Abbas na waradi wafuasi wa Sheikh Kasim Mafuta. Sasa mtu akisikia hiyo anaona Abul Abbas yuko pamoja na nani? Na wao. Kumbe hum fi wadin wa nahnu fi wadin akhar. Wao wapo katika bonde na sisi tuko katika bonde jingine. Na nukta ya mwisho ya kufungia kwa leo, talibul ilmi anajilazimisha na madarisi, yani hizi madrasa kusoma na nini. Talibul ilmi hajishughulishi sana na mitandao. Hili balaa tunaliona jingi ni kwa sababu watu wengi wameweka bidhaa zao kwenye mitandao. Kila kinachosemwa kwenye mitandao, kullu ma habba wa dabba, yeye anafanya nini? Anakichukua. Ndio maana ukaona tuko namna kama hivi, kija kitu kidogo kinatutetemesha. Talibul ilmi anakuwa analazimiana na darsa, analazimiana na kusoma, yuko mbali na fitna, yuko mbali na kukata sufufu baina ya watu na watu, yuko mbali. Yani anachokusudia yeye ni kheri, anachokusudia yeye ni kheri. Sasa ikienea katika kupitia mikono yake yeye au kuenea kupitia milango ya mtu mwingine. Kwa hiyo nini tuchachishe, yani tutumie kwa udogo hii mambo ya mitandao. Nataka ujiwekee muda mkubwa sana katika kusoma na katika kunufaika na elimu na kuhudhuria madarasani kuliko kusikiliza yanayojiri katika WhatsApp, kila huyu kasema huyu, huyu na huyu, inakuwa ni qila wakala katika mambo ambayo Mtume sasa vile vile wayakrahu lakum qila waqala, anachukia kwa nini qila wakala, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi. Wakati mwingine unakuta mizozo kwenye internet, wote jahala wanazozana, huyu hivi, huyu hivi, ujuba ujuba ujuba, maneno la qima fil ilm, hana nafasi yoyote katika nini, katika elimu ya maneno yanayozungumzwa. Kwa hiyo talibul ilmi hawi kama hao. Talibul ilmi anajifunga katika madarsa. Na ikitokea umekuta kuna baadhi ya kadhia mashekhe fulani, yani sasa wawe mashekhe wa Zanzibar au mashekhe wengine, kumetokea kuna kadhia zimetokea sintofahamu baina ya shekhe na shekhe, haina maana kwamba hawa mashekhe hawako pamoja katika manhaji. Sisi tunafahamiana. Yani kutokezea kumekuja kadhia fulani pengine, halafu shekhe fulani akawa na maukifu hii na shekhe fulani akawa na maukifu hii, haina maana hawa manhaji yao si moja na huyu mmoja yuko pamoja na nani, na mahizbi. Haina maana hiyo. Njia yani manhaji ya mahizbi ni maarufu inajulikana, na manhaji ya ahli sunna ni maarufu inafanya inajulikana, kadhalika manhaji ya ahli bid'a inafanya inajulikana. Tunaposema salafiyun sio maasumun, tunakusudia mengi. Hata mizozo baina yao inaweza ikatokea. Ukiwa unasoma kutubu za jarh wa ta'dil, maimam na maimam kumetokea mizozo baina yao. Unafahamu kisa cha Bukhari na yani An-Naisaburi, yani ni majabali wale walizozana katika kadhia, lakini tutawatoa wote. Nyie mnakumbuka mawqifu ya Imam Ahmad bin Hanbal na Ali ibn al-Madini kuhusiana na kadhia ile ya khalqul Quran. Yani ingelikuwa kwa sasa hivi ile si ingekuwaje? Ahmad bin Hanbal hakukubali kabisa ile kadhia kama ni nini, kama ni kutunzwa nguvu, hakukubali ile. Ali ibn Madini alikuwa anaona kwamba hii kadhia sasa ni kadhia ya nini, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na mzozo ulikuwa mkubwa. Lakini pamoja na hao wote hawa ni nani? Ni ahli sunna. Kwa na sisi tunataka tujifunze Mizozo inayotokea baina ya mashehe wetu wa kisalafi hii isichukuliwe kama ni nafasi kwamba hawa mashehe hawapo katika nini, hapo katika manhaji moja. Wanaozungumza hao ni mahizbi, ndio wanaozungumza hao. Wanaozungumza hao ni jahala, walikuwa hawana elimu. Wanaozungumza hayo ni nani? Ni ahlul bid'ah. Pahala popote ambapo pana elimu, kutofautiana mitazamo ni jambo la kawaida. Anawezekana huyu akaona maukifu yake huyu na huyu akaona maukifu yake ni nyingine. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana, muda wa kuwa hii mitazamo sio katika ile ambayo inatoa katika daira ya nini, ya ahli sunna. Kadhalika pahala popote pale ambapo wanakutana watu wanakaa sawa, wewe wanafunzi sawa, wewe mashehe, kukwaruzana katika mambo ya kidunia, haya ni masala ya kawaida. Waswahili wana msemo, wanasema vikombe vikikaa pamoja vinafanya nini? Haviachi kugongana, ije kuwa watu. Kwa hiyo sasa hivi katika saha ilivyo, watu wanachukua haya, shekhe fulani kagombana na shekhe fulani, shekhe fulani kagombana na shekhe fulani. Hii inachukuliwa na inaletwa katika mitandao na inafanywa hii kadhia nafkhul qadhiya, yani kadhia inafanya nini? Inapulizwa kiasi ambacho kama kwamba hawa manhaji zao ziko tofauti. La ya shekhe, yani tukisema hivyo, yani Ali bin Abi Talib na Muawiya, zile panga walizopigana, tunaweza tukawatoa? Hatuwezi kuwatoa, japokuwa tunasema mmoja kasibu mwingine hajafanya nini, hajasibu. Wachilia mbali ile kadhia ile, kuna mizozo mingine ambayo ya binadamu yanaweza akafanya nini, yakatokea binadamu wanapokaa pamoja. Sijamuona katika mwanachuoni wa Ahlus Sunna alomtoa mtu katika sunna au alomtoa mtu katika usalafi au akasema watu fulani hawa sio manhaji yao moja, kisa katika mizozo ya kibinafsi. Mizozo ya kibinafsi imetokea baina ya mtu na mtu, basi hii mizozo isichukuliwe kwamba ndio kuikuzwa na ikafanywa dawa sehemu ni ya tatizo ina nini. Hii mizozo watu wanatakana waendee katika njia ya kuitengeneza, sio njia ya kufanya ya kuiharibu. Ama kuitumia hii mizozo ni fursa ya kuvuruga dawa, ya kuvuruga mambo. Hizi zote ni asalib shaitania, ni uslubu za nini, za kishetani. Talibul ilmi siku zote awe ni mtu ambaye ni mpenda kheri na mwenye kujenga kheri na kunyooka katika ile misingi ya elimu. Hayo mambo mengine yote yaliokuwa hayana manufaa, talibul ilmi anayaweka pembeni. Hivyo ndio ambavyo watu wanatakana wafahamu, hususan katika kadhia hii na kadhia nyingine ambazo zinakuja. Mengi yatazungumzwa leo hili, kesho hili, leo hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu sio watu ambao wamejiweka katika kuwasomesha watu, ni watu wanapata mambo, yani ni watu ambao mtu akishajiwekea yeye kazi yake ni tatabuul aurat, kufuata fedheha na aibu za watu, basi huyu huwezi kumshinda. Atakuja na fedheha hii, atakuja fedheha hii, atakuja fedheha hii, yaliyojificha atayapekua, yapate, yatoe nje, yatoe. Kwa watu wa namna kama hii na njia za namna kama hii ni watu ambao wamekatikiwa na kheri, sio njia sawa, na ambao wana njia kama hizo wanatakiwa watubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na waangalie pale ambapo wameharibu watengeneze. Illa alladhina tabu aslahu wabayanu, isipokuwa wale ambao wametubia, aslahu, wakatengeneza, wabayanu na wakabainisha. Pale sehemu ambapo wanastahili kubainisha, basi wafanye nini? Wabainishe. Nafikiria hizo zitakuwa baadhi ya taujihati kwa wanafunzi kutokana na hiyo kadhia ambayo imepita. Wallahu a'lam.